Akiwahutubia waandishi wa habari mjini Mombasa, muwaniaji wa kiti cha uwakilishi wa kina mama sehemu hiyo Hamisa Zaja, ambaye pia ni mlemavu, aliwarai wapiga kura hasa vijana wawe wavumilivu kwa waniaji wote wanaotafuta viti vya kisiasa.
Kusiwe na vurugu, kusiwe na vita, ili pia sisi tunaoishi na ulemavu tuweze kuparticipate fully kama vile Mkenya mwingine yoyote. Na pia ningependa kuwaomba voters kwamba hata kama wampenda mtu wako vipi, lakini ujue kwamba baada ya kura sisi bado ni ndugu, baada ya kura sisi bado ni jamaa, baada ya kura sisi ni familia moja, sisi sote ni Wakenya. Kwa hivyo kila mtu ana space yake. Kwa hivyo ningependa kuhimiza amani, amani, amani.
Zaja ambaye amewahi pata tuzo la kimataifa la amani na usalama alisema kunapotokea fujo kina mama, watoto na wanaoishi na ulemavu ndio wanaoathirika zaidi.
Kuna masuala ya gender based violence, tungependa tusione violence za aina yoyote. Mimi nimepata International Award ya Peace and Security na mimi mwenyewe naishi na ulemavu. Kwa hivyo tunakuja na PPP, Public Private Partnership, to solve our problems.
Pia alitoa wito kwa waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i awe macho sababu kuna baadhi ya maafisa wa usalama wanaotumiwa na baadhi ya wanasiasa kuwatishia wapinzani wao.
Mimi ningependa kumwomba Waziri Matiang'i kwamba sisi sote tunataka kuparticipate fully katika election kwa sababu hapa ndio watu wanataka kuamua. Kuzua vurugu, hata askari wenyewe kuzua vurugu ni kuinstill fear. Mtu aogope asiende kupiga kura, mtu aogope asijitokeze kimasomaso, mtu aogope kama mtu anaishi na ulemavu aogope kwenda kupiga kura akidhania kuna vurugu. Hii mambo haya ni lazima yakomeshwe ili sote kama Wakenya tu participate fully. Private partnership. Mwananchi yuko pale, mimi niko pale na partners wangu kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi wako pale, tuweze kusolve, kwa sababu budget ya kina mama ya women representative ni finyo sana kulingana na shida na population ya Mombasa County.
Caro Christopher, Undugu TV.